Ladies and gentlemen, hii ni Syli Classic TV. Karibu sana katika bonga moja channel kubwa ambayo hii ni Home of Entertainment, lakini pia inazungumzia vitu vingi sana. Na tuko Bukoba, Kagera, Tanzania. Leo ni uzinduzi wa kampeni za CCM. Siku hii ya tarehe ya leo tuko katika viwanja vya Mayunga, na maana wagombea wa wilaya zote kutoka ndani ya mkoa wa Kagera wako hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni za CCM 2020-25.
Chama cha Mapinduzi kilizindua kampeni zake kitaifa tarehe 29 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo na sisi mkoa wa Kagera, kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa ilipendekeza tarehe 2 ya mwezi wa 9 zizinduliwe kampeni kimkoa na zizinduliwe Bukoba mjini, ambapo tunakwenda kuwatambulisha kwenu walioteuliwa na halmashauri kuu ya taifa, lakini na wateule wetu wa udiwani walioteuliwa na halmashauri kuu ya mkoa. Lakini kwa sababu ya muda tutakwenda kwa muhtasari sana. Kwa hiyo niwaombe radhi viongozi wangu ambao aidha kwa namna moja au nyingine sitawatambua, pengine kwa kuwapa nafasi, ni kwa sababu ya muda na nataka burudani ziendelee.
Mimi naitwa Daktari Oscar Ishengoma Kikoyo, mgombea ubunge jimbo la Muleba Kusini. Sitasema mengi, yamesemwa, lakini hatima ya maendeleo ya mkoa wa Kagera yako mikononi mwenu wana Bukoba ambao mmekusanyika hapa leo. Kama wenzangu waliotangulia walivyosema, mkituletea mbunge ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi, mmetuletea maendeleo. Tunawaomba wana Bukoba, mtuletee mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi, lakini zaidi tumtuletee kura zenu zote, mpatieni rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli.
CCM oye! Kwa majina ninaitwa Regina Samuel Zachwa, ni mteule ubunge kupitia viti maalum UWT. Kama mnavyojua, nchi yetu imeweka utaratibu wa kupata wabunge wa viti maalum, na CCM chama chetu ni mfano mzuri wa kuwapata wabunge hawa, tofauti na hivyo vyama vingine wanachaguana uchochoroni huko jamani. Na leo wanakuja hapo wanatulilia, wanaongelea demokrasia, lakini wao wanachaguana uchochoroni. Kwa hiyo CCM chama chetu kimeweka utaratibu mzuri, na utaratibu huo wa kuwapata wanawake wa viti maalum, wa ubunge viti maalum, na ndio sisi hapa, na mimi ni mmoja wao. Kama mnavyosikia wameita wabunge wote hapa walikuwa ni wanaume, na sisi wanawake tumepewa nafasi yetu. Niko hapa, naitwa Regina Samuel Zachwa, na sisi wabunge wa viti maalum tunafanya kazi sawa sawa na wabunge wote bungeni. Kazi tunazopewa sisi ni zile zile, na ndio maana wakateua wanawake wa viti maalum, wakasema nyie itakuwa rahisi kuifikia jamii kwa sababu wanawake ndio jamii yenyewe. CCM oye!
CCM oye! Kagera oye! Magufuli oye! Byabato oye! Ndugu zangu tulioko hapa, baadhi ni viongozi wa CCM wa ngazi mbalimbali, lakini wengi ni wanachama wa CCM. CCM oye! Niwaombe sana viongozi na wanachama na wananchi wote, twende tutafute kura za CCM ili CCM ishinde kwa kishindo katika.
Mkoa wote wa Kagera, kwa maana ya majimbo, kwa maana ya kata zote na kwa maana ya kura za Rais Magufuli.
CCM oye! Kagera oye! Wagombea ubunge wa majimbo ya Kagera oye! Magufuli oye! Mama Samia oye! Wagombea udiwani wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera oye! Wakina mama oye! Vijana oye! Magufuli, wabunge na madiwani mkoa wa Kagera wote ni CCM. CCM oye! Kwa nikiwaita waheshimiwa wabunge nikasema waheshimiwa madiwani ni kwa sababu Kagera tumeamua, au sio? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya tukaweza kushiriki hadhara hii ya kuzindua kampeni katika mkoa wetu wa Kagera. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzinduzi huu. Lakini pia niwashukuru sana wananchi wa Bukoba mjini na wale wote ambao tumetoka maeneo mbalimbali ya mkoa wetu kuja kushiriki mkutano huu wa uzinduzi wa kampeni katika mkoa wetu. Nawashukuru sana, mkutano umefana kweli kweli, naomba tujipongeze. Ndugu mwenyekiti, kabla sijaendelea, nisipomtambulisha mke wangu leo naweza nikaenda nikalala mzungu wa nne. Naomba nitambue uwepo wa mke wangu Mama Alaska Jennifer Bashungwa. Wakina mama oye! Wanasema kwenye mafanikio ya baba yupo wakina mama, hongereni sana. Wakina mama ni nguzo imara ya Chama cha Mapinduzi. Tunajivunia sana kwamba chama chetu kina wakina mama kupitia UWT. Chama chetu kinaendelea kutambua kwamba bila wakina mama CCM inayumba. Wakina mama hongereni sana. Ndugu zangu, mengi yamezungumzwa kuhusu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2015 2020 na kwa kifanya vizuri, lakini hapa tukakosa mnara. Mawasiliano yalikuwa yanaenda vizuri kote, tunatembea kulani ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020, lakini tulipokuwa tukifika hapa mawasiliano yanakuwa hamna. Sasa Wanabukoba, tunaomba sana msituangushe safari hii. Wanabukoba oye! Ambao wanasema hamtatuangusha Wanabukoba, naomba mnyoshe mikono. Asanteni sana mdogo wangu Byabato walile. Byabato oye! Byabato oye! Kagera oye! Ndugu zangu, naomba nitumie muda mchache kuzungumzia mambo kadhaa. Nianze kwanza, ukiangalia hadhara hii wamejaa wakina mama na vijana. Uongo ukweli? Na najua mnayo majukumu mengi, lakini leo hii mmetenga muda wenu mkaona mje kwenye hadhara hii, na najua kwa nini mmekuja hapa. Cha kwanza, mmekuja kusikiliza sera nzuri za Chama cha Mapinduzi.
Wapendwa wananchi, kwa majina naitwa Florent Laurent Kyombo, ni mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi cha Madume, chama tawala, jimbo la Nkenge, wilaya ya Misenyi. Niko hapa kuongea machache na niombe nitoe ushuhuda, nitoe nisitoe? Wanaosema nitoe wanyoshe mikono juu. Ndugu zangu wananchi, mimi nilikuwa mkurugenzi wa wilaya ambaye nilifanya kazi na Mheshimiwa Rais kwa kipindi chake cha awamu ya kwanza. Mzee analeta mahela ya elimu bure, analeta mahela ya hospitali, mahela ya vituo vya afya.
Mikoa yote na wilaya zote. Ni kweli si kweli? Kwa hiyo tunataka tufanyeje? Tumuongezee miaka 5, kazi ifanyeje? Kazi ifanyeje? Sijasikia. Kwa manispaa hapa mnaona vijana wamekuja wametanda hapa. Mheshimiwa Magufuli wakati tunampa kura za ndio zote, tumsindikize na vijana uliowaona, vijana wa kazi. Kwa hapa manispaa ni nani? Sijasikia ni nani? Basi na Misenyi mjue kuna kiombo kule. Wenye ndugu piga simu. CCM oye! Asanteni sana, kwa pamoja tutaendelea kushirikiana tupate kura za kishindo kwa rais wetu, wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana, asante sana. Naomba nimlete kwenu mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa jimbo la Bukoba mjini. CCM oye! CCM oye! Haya, Byabato, karibu uzungumze na halaiki.
CCM oye! Bado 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 bado. Twende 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 twende. CCM oye! Bukoba mpo? Kagera mpo? Vijana oye! Vijana oye! Akina mama oye! Wazee safi! Wazee mpo? Ndete ngambe ngambe bingi ngambe bike. Bukoba oye! Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na meza kuu, ndugu wananchi mliokusanyika mahali hapa, kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii. Jioni njema kabisa kwa ajili yetu sote tulioko mahali hapa, tuliojihimu kuja kushuhudia ufunguzi wa kampeni za CCM kimkoa, sio kiwilaya, kimkoa. Ninawashukuruni sana kutoka katika sakafu ya moyo wangu, ninawashukuru sana. Lakini ninaombi, Bukoba mjini tarehe 5 Jumamosi tuna jambo letu. Tarehe 5 ya Jumamosi hii, yani kukianye nkana Ijweli, tuna jambo letu. Najua watakuja kutangaza wengine, chonka lazima mbigambe hii. Bukoba mjini tunazindua kampeni zetu Jumamosi. Leo ni uzinduzi wa nini? Wa mkoa. Jumamosi tunazindua za nini? Za Bukoba mjini. Ni shababu ije mara 10 mara elfu ya mlivyo leo. Muraita abanaita bagire bati mwakola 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 mwakola. CCM oye! Leo mimi wa Bukoba mjini nasalimia kama walivyosalimia wenzangu. Njaugambo mulu wa mkaga. Umulu wa mkaga ni njau kilaki?
Kwenye tiketi za Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya mbalimbali, kwa sababu wako kwetu, tunayo mamlaka ya kuwaomba. Naomba msimame hapo mbele, naomba msimame hapo, wagombea wa Bukoba, naomba msimame hapo. Wagombea wa Kagera, naomba wote msimame hapo mbele, wagombea wa Kagera. Mapenzi ya Bukoba yamekuwa mengi, naomba msimame hapo mbele. Nataka kuwauliza wananchi wa Bukoba, nataka kuwauliza, naomba msimame hapo. Asante sana. Waandishi wa habari mnaona vizuri hapo? Waandishi wa habari mnaona vizuri? Aliyo munafuao ni mabona munafuao. CCM imepatia haijapatia? Maendeleo yapo hayapo? Naombeni tuwapatie kura zetu za ndio, watufanyie jambo letu. CCM oye! Aliyo munafutiko bonene banura mbashemera mbengerera mbaita ubikoranga chei. CCM oye! Naombeni mkae waheshimiwa. Ndugu wananchi, jimbo la Bukoba kwa miaka 5 tumekuwa hatuna mtandao. Mtandao ulikatika. Wameshasema wenzangu, Dr. John Pombe Joseph Magufuli ebyako ziletera bigambo kabimalayo ni meya. Shida ilikuwa katikati hapa kwa Bukoba mjini, omugati na gati hapa katikati hapa tulikuwa hatuna mtandao. Dokta akipiga simu kule juu anashindwa kuichannel kupitia kwa mbunge, anahangaika kupitia kwingine. Mwakilishi wa wananchi hakuwepo. Mwashibokero naishia hapo. Hapakuwepo na mtu wa kupokea simu ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hapakuwa na network. Bukoba haikuwa na mnara. Naomba wana Bukoba, tarehe 28 tusimike mnara, tusimike mnara Bukoba. Dokta akipiga simu ipokelewe. Maendeleo yapo, yana ubishi. Maendeleo Bukoba tunayo, lakini hayatoshi. Dokta hakuwa na mtu wake wa kufanya naye kazi kwenye mstari mmoja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amehangaika sana, hana msaidizi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amehangaika sana, hana msaidizi. Tunajua yaliyokuwa yanaendelea manispaa. Nimesema leo usisemi, nitasema Jumamosi. Tunahitaji mnara Bukoba mjini. Nikisema mna, mnasema ra. Mna, mnasema ra. Alafu tutamalizia Bukoba mjini sasa lichabo. Mko tayari? Mna, mna Bukoba mjini, Bukoba mjini. Mnaombwa mjenge mnara, lakini kwa sababu wilaya nyingine minara walijenga, siwasemei sana, ila nawaomba wale wote walio kwenye majimbo mengine yote mkoa wa Kagera, ile minara mliokuwa nayo ambayo tumeshaiweka hapo, tunaomba muirudishe, tunaomba mrudishe hiyo minara. Dokta akipiga simu ipite kwenye mnara, ifanye nini? Ipokelewe. Mnara oye! Mnara oye! Bukoba oye! Wakola muno. Jumamosi tuna jambo letu. Jumamosi ikifika Tarehe 28 mwezi wa 10 unaenda kwa Dr. John Pombe Magufuli, unachukua